Mtazamaji wa UoI TV, karibu nikusogezee na hii pia. Najua huenda ulikuwa ujui, lakini dunia ina maajabu yake bwana. Kifahamu kijiji cha wachawi ambacho wao wameamua kuweka alama za uchawi katika nyumba zao kudhihirisha uchawi wao. Hii ni Nijuze ya UoI TV na mimi ni Faustini Agakani, basi karibu nikujuze zaidi. Trasmoz ni kijiji kilichopo katika milima ya Mikayo mjini Zaragoza, Aragon, kaskazini mwa Hispania huko ng'ambo. Lakini kijiji hiki kina wakazi wasiopungua 100. Cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba wakazi hawa wote ni wachawi. Inaelezwa kuwa Kanisa Katoliki lenyewe limeamua kulaani kijiji hiki na kutotambua wakazi wake kutokana na uchawi wao, kwani tunatambua kuwa Kanisa Katoliki alipendezwi na uchawi hata kidogo, hivyo likaamua kuwarahani wachawi wa Trasmoz. Mitandao mbalimbali inaripoti kuhusiana na tukio hili la kusikitisha duniani. Itakumbukwa BBC April 27, 2016, lakini pia jarida la mambo makubwa duniani Forbes linaripoti kuhusiana na kijiji cha Trasmoz. Lakini ikumbukwe kuwa wao kila mwaka mwezi Juni huwa wanatamasha la kupata mchawi bora wa mwaka. Mwandishi mmoja wa BBC yeye aliwahi fika katika kijiji hicho, lengo ni ajue inakuwa kuweje mpaka anapatikana mchawi bora wa mwaka. Hapo aliweza kukutana na Luis Diaz ambaye ndiye alikuwa mchawi bora wa mwaka 2016. Lakini yeye Diaz anasema hivi: ni kweli kuwa mchawi bora wa mwaka ni lazima uwe na ufahamu kubwa kuhusiana na madawa ya mimea, lakini pia kitendo cha kuweza kulisisha na kuendeleza yale yanayofanyika katika kijiji cha Trasmoz. Hapo basi anasema kwamba kuwa mchawi bora wa mwaka hiyo ni tunu kubwa na yenye heshima kubwa pia. Taarifa zinasema kuwa Kanisa Katoliki liliwahi kilaani kijiji hicho miaka mingi sana iliyopita, kwani kuanzia karne ya 15 kijiji hiki kilikuwa na wakazi zaidi ya 10,000, lakini mpaka mwaka 2018 kijiji hiki kilikuwa kimebakiwa na wakazi 89 tu, wengi wao waliweza kuhama. Historia nyingine pia kuhusiana na kijiji hiki ya kusikitisha ni kwamba miaka ya nyuma kabisa, karne ya 13, majengo yote ya kijiji cha Trasmoz yaliwahi kuvunjwa, lakini cha ajabu ni kwamba yaliweza kujengwa na mtu mmoja ndani ya siku moja tu. Huyu mtu alikuwa ni mchawi Concord wa kijiji hicho aliyejulikana kwa jina la Mtami. Yeye aliweza kujenga majengo ya Trasmoz na kukirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Ikumbuke tu kwamba kwenye kijiji hiki hamna huduma za kijamii kama vile maduka, shule, hospitali, lakini kila kitu kinaenda sawia kama wao wanavyodai. Hii ni Nijuze ya UoI TV na mimi ni Faustini Agakani. Hiyo ni historia ya kusikitisha kutoka kijiji cha Trasmoz huko kaskazini mwa Hispania. Dunia ina maajabu yake. Usahau kushare, kusubscribe, kulike na comment. Wewe wa kwanza kujipatia video zetu kutoka hapa UoI TV. Asante.